Tuje hapa Marekani ambapo waziri wa mambo ya nje wa nchi hii Mike Pompeo ametoa wito wa kusitisha machafuko ya Yemen na kusema kuwa mashauriano ya kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe yanayoongozwa na Umoja wa Mataifa yaanze mwezi ujao. Marekani inatoa wito huo wakati ambapo inaunga mkono ushirikiano wa pamoja unaoongozwa na Saudi Arabia huko Yemen kwa kujaza mafuta ndege zake na kutoa mafunzo. Hata hivyo, juhudi za awali za Marekani kutaka kusaidia kampeni za Saudi Arabia zimezuiwa na baraza la Seneti. Pompeo amesema wiki hii kwamba mashambulizi ya makombora na anga yanayofanywa na waasi wa Iran katika maeneo ya watu yakisaidiwa na Saudi Arabia lazima yasitishwe ili kuepusha janga kubwa la kibinadamu ambalo linaweza kutokea. Asilimia kubwa ya raia wa Yemen wanahitaji msaada na zaidi ya watu milioni 8 wana njaa. Naye waziri wa ulinzi wa Marekani Jim Mattis pia ameunga mkono hatua ya Pompeo na kusema kuwa Saudi Arabia na nchi za Emirates zinaonekana kuwa tayari kwa mashauriano ya kutafuta suluhu ya mzozo huo, lakini akaongeza kuwa pande zote ni lazima zichukue hatua kuelekea kusitisha mapigano katika kipindi cha siku 30 zijazo.